Bismillahir Rahmanir Rahim.
Rahman Rahim.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
Alhamdulillahi Rabbil alamin.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad salatan tukhrijuna biha min dhulumati alwahmi wa tukrimna bi nuri alfahmi wa tuwaddih lana ma ashkal hatta ufhima innaka ta'lamu wa la na'lamu innaka 'allamul ghuyub.
Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad salatan tukhrijuna biha min dhulumati alwahmi wa tukrimna bi nuri alfahmi wa lana ma ashkal hatta ufhima wa la na'lamu innaka allamul ghuyub.
Wa qala Ibn Abi Halata, amesema Ibn Abi Hala, kana sukutuhu sallallahu alayhi wasallam ala arba'i, kunyamaza kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kulikuwa kuna mambo manne yanapatikana kwa kunyamaza kwake: alalhilmi, upole, walhadhari, na kujihadhari na maneno, wataqdiri, na kupima mambo,
Qala Ibn Abi Halata, amesema Hala kana sallallahu alayhi wasallam ala arba'i, kunyamaza kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kulikuwa kuna mambo manne yanapatikana kwa kunyamaza kwake: alalhilmi, walhadhar, hadhari na maneno, takdiri, kupima mambo,
watafakuri, na kutafakari.
watafakuri, si anazungumza akakimya, anatafakari, kupima majambo, sikuzungumza kila wakati,
Si anazungumza tu akaa kimya, anatafakari, anayepima majambo. Sikuzungumza kila wakati, anajihadhari,
anajihadhari,
lakini pia na upole.
lakini pia.
Waqalat Aisha radhiyallahu anha, msema ma Aisha, kana sallallahu alayhi wasallam yuhadithu hadithan law addahu al-aaddu la ahsahu.
Qalat Aisha radhiallahu anha, mama Aisha, sallallahu alayhi wasallam yuhadithu hadithan wa'adahu al-ad ahsahu.
Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akisema maneno,
Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akisema maneno,
mtu angehesabu angeweza kuyahesabu kwamba kuna neno la kwanza, la pili, la tatu hivyo.
mtu angehesabu angeweza kuyahesabu neno la kwanza, la pili, la tatu hivyo.
Wakana yuhibbu tiba arraihata alhasanata, Mtume alikuwa anapenda kujitia manukato na harufu nzuri.
Wakana yuhibbu tiba arraihata alhasana, alikuwa anapenda kujitia manukato na harufu nzuri.
Mtu unatoka huko na majasho unanuka, unakuja kuswali jamaa hapa bwana, watu mtu unakereka bwana.
Kutoka huko na majasho, hapa bwana, watu kereka bwana,
Hebu kaoge jitie manukato bwana, ni sunna ya Bwana Mtume Muhammad.
ukaoge manukato bwana, sunna ya Bwana Mtume Muhammad.
Unakuja unakera watu bwana, kinywa chako upigi mswaki, domo linatoa harufu mbaya hapa.
Kera watu bwana, kinywa chako mswaki harufu mbaya hapa.
Mtu akizungumza na wewe mpaka anakwepesha pua yake apeleke pembeni.
Mpaka anakwepesha pua yake pembeni, shekh, mswaki.
Shekh, piga mswaki. Wayastamiluhuma kathira, na akitumia mara nyingi sana harufu mzuri na manukato hayo.
Tumia mara nyingi sana harufu nzuri na manukato hayo.
Wa min muruatihi, na katika murua za Bwana Mtume, katika yale mambo ya utu wake, katika yale mambo ya heshima yake.
Wamemuruatihi, katika murua za Bwana Mtume, yale mambo ya utu wake, yale mambo ya heshima yake.
Murua ni kitu kipana sana,
Murua ni kitu kipana sana,
kuileta kwako unaileta hivi, mtu kama mimi niliyefikia level hii ya elimu ya dini, nasoma Qur'an, nimefikia level hii, mimi ni qari, mimi ni imamu, mimi ni ustadhi, mimi ni hivi hivi, nafaa kuwa katika hali kama hii?
kuileta kwako unaileta hivi, kama mimi nifikia level hii ya elimu ya dini, soma Qur'an, nifikia level hii, qari, mimi ni imamu, mimi ni ustadhi, mimi ni hivi katika hali kama hii, nafaa kuvaa kopera, nafaa kuvaa pama, suruali au nini kimodo, nikinama utaenda murua.
Nafaa kuvaa kopero, nafaa kuvaa pama, kuvaa suruali au nini kimodo, nikiinama mpaka bukta ya ndani naondoka. Murua. Sasa ustadhi wewe, ustadhi wa aina gani? Wavaa suruali chupi yako ya ndani inaonekana.
Suruali inaonekana.
Ya salamu ya.
Salama.
Wataka aya
Nataka aya
ikueleze.
ikueleze, murua unatosha kukueleza.
Murua unatosha kukueleza. Sasa murua huwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, nahyu anin nafkhi fi ta'ami washarab.
Murua sallallahu alaihi wasallam anin nafkhi taami washarab, katika wake ilikuwa
Katika utu wake ilikuwa murua wake unamkataza kupuliza chakula cha moto.
murua wake unakataza kupuliza chakula
So nafasi ya utume haitaki
So nafasi ya utume haitakiwi,
na wewe unakwenda naye na mwenendo wake, unajinasibisha kuwa unamuigiza, unasoma sera zake, uwe hivyo.
kwenda naye mwenendo wake, kisha kuwa unamuigiza, unasoma sera zake, uwe hivyo.
Washarabi alikuwa hapulizi kama chai ya moto au uji.
Sharabi alikuwa chai ya moto uji.
Wal amru bil akl mimma yali, na akitoa amri ya kula chakula kinachokuelekea,
Mimma yali, na akitoa amri ya kula chakula kinachokuelekea,
ndivyo alivyokuwa Mtume sana kwenda ku
ndivyo alivyokuwa Mtume sana kwenda ku
Wal amru bisiwak, Mtume akiamrisha katika utu wake kupiga mswaki.
bisiwak, Mtume akiamrisha katika utu wake kupiga mswaki, barajimi rawajibi
Wa inqa'il barajimi warawajibi mafasil al-asabi, na kusafisha vizuri vidole vya vyote,
mafasil al-asabi, na kusafisha vidole vya vyote,
kucha na vidole vyenyewe vio safi, min madhahiril kaffi wa batiniha, nje na ndani ya viganja.
vyenyewe vio safi, madhahiri lkaffi wa batiniha, nje na ndani ya viganja.
Wa ama zuhuduhu, ama ile kutopenda starehe za kidunia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, zuhud, faqad qaddamna laka fihi ma fihi alkifaya, kwa kweli tushakutangulizia maelezo yanayotosheleza kuhusu hilo.
Wa ama zuhuduhu, ama ile starehe dunia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, zuhud, qaddamna fihi ma fihi alkifaya, maelezo yanayotosheleza kuhusu hilo.
Wahasbuka shahidan ala taqallulihi min ad-dunya, ya kutosha wewe kuwa shahidi Alivyokuwa Mtume yule
Shahidan ala taqallulihi min ad-dunya, kutosha wewe kuwa shahidi Alivyokuwa Mtume yule
kutopenda starehe za kidunia, ni mchache sana wa kuhusiana na mambo ya kiulimwengu, i'radhihi an zaharatiha, na alijiepusha na mambo yake ya dunia.
starehe za kidunia sana kuhusiana na mambo i'radhihi an zaharatiha, na alijiepusha mambo yake ya dunia.
Waqad saqaitu ilayhi bihidha fiha
Waqad saqaitu ilayhi bidhaa fiha
waqad subiqat ilayhi, hivyo andika hivyo hivyo, waqad subiqat ilayhi bikhazainiha alayhi, na ilhali hazina zake za dunia alikunjuliwa, zilimjia Mtume hazina za ardhi zote zilimjia aweze kuzitumia.
waqad subiqat ilayhi, hivyo andika ikuwe hivyo, waqad subiqat ilayhi khazainiha alayhi, na ilhali hazina zake za dunia alikunjuliwa, zilimjia hazina za ardhi zote zilimjia aweze kuzitumia.
Wataradafat alayhi futuhuha, na ushindi wake
Watarafat alayhi futuhuha, ushindi wake
ukamiminikia juu yake.
ukamiminika juu yake.
Annahu tuwfiya sallallahu alayhi wasallam, pamoja na yote Mtume alifariki.
Annahu sallallahu alayhi wasallam, pamoja na Mtume alifariki, dir'uhu marhunatun inda yahudi iyalihi, ile yake
Wa dir'uhu marhunatun inda yahudi fi nafaqati iyalihi, ile sweta yake ya chuma ya kwenda vitani nayo Mtume anafariki hali ya kuwa hiyo sweta hiyo ya chuma inaozuia silaha alikuwa ameweka
ya vitani nayo Mtume anafariki hali ya kuwa hiyo ya chuma inazuia silaha alikuwa ameweka
rehani, tena si kwa Muislamu, kwa Yahudi,
rehani, tena si kwa Muislamu, kwa Yahudi,
kwa apate nini? Ili apate matumizi ya kuwapa familia yake.
kwa apate nini? Ili apate matumizi ya kuwapa familia yake.
Ya salam. Huyu ndio Mtume hali yake hii.
Mtume hali yake.
Leo ustadhi, hali yako ikiwa ngumu, basi hebu mtizame Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa hali yake namna gani.
Ustadhi, hali yako ikiwa ngumu, tazama Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hali yake.
Ikiwa imefika pahala anaweza kuweka sweta, na si kwamba haya anayafanya kwa labda uwezo wa dunia yote kafunguliwa,
Pahala anaweza kuweka fedha, haya anayafanya kwa labda dunia yote kafunguliwa,
ageuziwe mali zake na kadha wa kadha.
kadha wa kadha.
Ambia haya mambo yaache, acha niishi maisha ya kawaida, leo nina dhiki, kesho nina hivi, na acha niishi namna hii.
Haya mambo yaache, leo na acha niishi namna hii, tunaelewana?
Tunaelewana? Lakini
Lakini
haya, wa huwa yad'u wa yaqul, na yeye anasema, anaomba na anasema, Allahumma ij'al rizqa ali Muhammadin qutan, e Mwenyezi Mungu fanya chakula cha kutosha kwa familia ya Muhammad.
haya, na yeye anasema, anaomba Allahumma ij'al ali Muhammadin qutan, Mwenyezi Mungu chakula cha kutosha kwa familia ya Muhammad.
Waqalat Aisha radhiyallahu anha, amesema mama Aisha mkewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ummi almu'minina, ma shabia sallallahu alaihi wasallam thalathata ayami tibaan, hakuwahi kushiba siku tatu mfululizo.
Qalat Aisha radhiallahu anha, mama Aisha mkewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ummul mu'minina, sallallahu alaihi wasallam thalathata ayami tibaan, hakuwahi kushiba siku tatu mfululizo, kala kashiba, kesho anakula anashiba, kesho kutwa anakula.
Leo kala kashiba, kesho anakula anashiba, kesho kutwa anakula. Mtume atashiba leo, kesho cha kushiba hakipo.
Mtume atashiba leo, kesho kushiba hakipo.
Min khubuzin, kutokana na mkate, hata madha lisabilihi, kwa kula huo mkate alikwenda hivyo hadi alipofariki.
Madha sabilihi, kula huo mkate alikwenda hivyo hadi alipofariki.
Waqalat, amesema mama Aisha, ma taraka sallallahu alayhi wasallam dinaran wala dirhaman wala shatan wala ba'iran.
Waqala, amesema Mama Aisha sallallahu alaihi wasallam wala Mtume alipofariki jamani, hakuacha hata shilingi, hakuacha hata hiyo dirham wala dirham wala hata kambuzi wala hata ngamia mbili tatu.
Mtume alipofariki jamani, hakuacha hata shilingi, hakuacha hata hiyo dirham, dinar wala dirham, wala hata kambuzi wala ba'iran wala hata ngamia mbili tatu. Hakuacha, kaondoka yeye naye.
Acha kaondoka yeye naye.
Walaqad mata wama fi baiti shay'un yaakuluhu dhu kabidin, Mtume kafariki nyumbani kwangu mimi Aisha hapa cha kukila kila mwenye ini hakipo, yani kila hata mnyama anakula kidogo au mtoto mdogo hakipo.
Wama fi baiti shay'un yaakuluhu dhu kabidin, kafariki Aisha hapa kila mwenye ini kila hata nyama kidogo au mtoto mdogo hakipo.
Hii ndo hali ya Mtume.
Ndio hali ya Mtume.
Wallahi hawa wake zetu wake wa maustadhi wanatakiwa wavumilie sana maustadhi na mashekhe, kwa sababu hali zao zinakuwa ndio hivi.
Wallahi, hawa wake wa maustadhi wavumilie sana maustadhi na hali zao zinakuwa ndio hivi.
Sawa.
Sawa.
Mama Aisha huyo anathibitisha hali ya nyumbani kwa Mtume kulivyo.
Aisha huyo anathibitisha hali ya nyumbani kwa Mtume kulivyo.
Mtume anafariki mle ndani hakuna kitu kabisa, hata cha kukila siku ile hakipo.
Ndani hakuna kabisa, hata kukila siku ile hakipo.
Na watu husema mimi sitaki kufulia kama alivyofulia mke wa ustadhi au mke wa shehe.
Na sema kufulia kama alivyofulia mke wa ustadhi mke wa shehe.
Haya, twende. Mtu akisikia anaolewa na ustadhi utamlisha alifu huyo.
Anaolewa na ustadhi alifu huyo.
Kwa hiyo wanasema walaqad mata wama fi baiti shay'un yaakuluhu dhu kabidin illa shatru sha'irin, isipokuwa kuna nusu nini shair fi rafi li, nusu shairi kwenye rafu yangu hivi ndio yuko hiyo.
Hata wama fi baiti shay'un yaakuluhu kabidin illa shair, isipokuwa kuna nusu ni shair fi rafi rafu yangu ndio yuko hiyo.
Waqala inni urida ala an Tuj'ala li bathau Makkata dhahaban alayya, sawa.
Waqala inni ala an Jaala li bathau Makkata dhahaba alayya, Sawa.
Akasema bwana Mtume siku moja anaeleza, anasema nilipewa chaguo
Akasema bwana anaeleza, sema chaguo la
la kufanywa ardhi ya Maka yote kuwa dhahabu kwa ajili yangu, ili nitumie mali katika maisha yangu, isiwe na tabu katika kazi zangu.
ardhi ya Maka yote dhahabu kwa ajili yangu, nitumie mali katika maisha yangu, isiwe na tabu katika kazi zangu.
Kapewa khiari, faqultu la ya Rab, Mwenyezi Mungu, hapana, hivyo usinipe hivyo.
Hiari la ya Rabb, Mwenyezi Mungu, hapana, hivyo usinipe.
Ajuu yauman, leo nipate njaa, wa ashbaa yauman, na kesho nishibe.
Yauman, kesho nishibe.
Fa amma alyaumu alladhi ajuu fihi, ama ile siku nitakuwa kuwa napatwa na njaa, fa atadarrau ilaika wa ad'uka, na nitakunyenyekea wewe na nitakuomba ya Rabbi niondoleshe hali hii ya njaa na dhiki nilionayo na mitihani.
Fihi, ama ile siku nitakayokuwa na njaa, wad'uka, kuomba ya Rabbi hali ya njaa nilionayo na mitihani.
Wa amma alyaumu alladhi ashba'u fihi, ama ile siku nitapata chakula nikashiba, fa ahmaduka wa uthni alaik, nitakushukuru na kukusifu wewe.
Alladhi fihi, ama ile siku nikashiba, ahmaduka wa ni alaik, nitakushukuru na kukusifu wewe.
Ya salam, riziki ya kupata na kukosa ndo mzuri, itakufanya umkumbuke Mungu ya khair.
Ya salam, Mungu ya khair.
Tunaelewana sijui?
Elewana sijui.
Siku moja
Siku moja
Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati alikuwa Madina pale, baada ya swala ya dhuhuri, Mtume anatafakari, niende nikale wapi, hata cha kukila siku,
sallallahu alaihi wasallam wakati alikuwa Madina pale, baada ya dhuhuri, Mtume anatafakari, niende kila siku,
acha niende katika sahaba wangu fulani, ni mkarimu sana.
acha niende mkarimu sana.
Akatoka. Wakati huo Abubakar na yeye ana dhiki njaa, hata shilingi wala chakula hana,
Abubakar na yeye chakula hana,
na Saidna Umar vile vile hana.
hana.
Wale wawili wakapita njia yao na bwana mkuu akapita njia, wote wanakwenda kwa mtu yule yule mmoja.
Njia yao mtu yule yule mmoja
Wakakutana karibu na kufika.
karibu na vipi?
Vipi? Sema wallahi hatuna hata cha kukila, hali ngumu.
Hatuna hata cha hali ngumu,
Hali ndio hii.
ndio hii.
Basi ana mimi tuna mimi nimekusudia kwenda kwa huyu bwana, ndio hali yangu ndio hii.
Na mimi hali yangu ndio
Wakafika kwa yule bwana, yule bwana mkarimu kweli bwana.
yule bwana kweli bwana.
Kuna watu hata ukimtembelea ishara mtu hatizami huyu mtu kaja saa ngapi, manake mtu huyu hata hatambui kwamba mpaka aelezwe bwana, mimi hali mbaya.
Kuna watu hatizami mtu kaja saa ngapi, maanake mtu huyu hatambui mpaka aelezwe bwana, mimi hali
Kwa nini uelezwe utizame hizi nyaka alama za hizi alama zikuoneshi hii hali?
alama za hii hali.
Yule bwana
Yule bwana
akaona hapa, kaleta zile tende ajwa na maziwa kidogo kama istiftahi, kwanza watu wafungue kidogo na kuanza kutabaruku na chakula kidogo.
ona hapa ni ajua kidogo kama kwanza watu kidogo na tabaruku na chakula, basi
Basi alipokuwa wanapata vile, yule sahaba akaamrisha vijana wake, kamateni mbuzi fulani.
wanapata vile, akaamrisha vijana wake, mbuzi fulani, mbuzi akachinjwa,
Kamata mbuzi akachinjwa, mke kule anakanda ngano na hivi.
ngano na hivi, basi
Basi vikaokwa, ikatengenezwa supu, nini, mchuzi mzuri ikasogezwa.
mbuzi nzuri akasogezwa.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema,
Sallallahu alaihi wasallam akasema,
wallahi sijala nyumbani kwangu hakujawaka moto siku 40, hakujawashwa moto.
sijala nyumbani kwangu hakujawaka moto hakujawashwa moto, fanyeni mchotee vitu hivi mpelekee mwanangu Fatima yaka
Fanyeni mchotee vitu hivi nimpelekee mwanangu Fatima naye akale. Mtume,
Mtume.
mtu aliopewa khiari, unasemaje?
Unasemaje?
Hii maeneo yote tumefanya dhahabu, hiyo mali yako tu.
Hiyo mali yako tu.
Qalat Aisha, mama Aisha anasema,
Anasema
in kunna ala Muhammad
Muhammad
lanamkuzu shahran wama nastawqidu nar, sisi familia ya Mtume Muhammad tulikuwa tunakaa mwezi mzima kabisa hapo nyumbani hakujawahi kuwashwa moto.
duna Mtume Muhammad
Na moto kama kuwashwa mtakula nini unafikiri?
Kuna nini unafikiri?
Ukiona nyumba kila wakati inafuka moshi, ni kusema nyumba hiyo hao watu ni wakarimu.
Moshi hiyo hao wakarimu,
Moshi hautoki tu, watu wale ni wakarimu, maanake vyakula haviishi kupikwa pale na wanaokutumia vyakula hawaishi kufika sehemu hiyo.
toki tu karimu, maana vyakula vingi pale na vyakula hawaishi kufika sehemu watu karimu.
Watu wakarimu. Haikuwashwa moto. Sasa kuwashwa moto kunahusiana ni kitu gani?
Ni kitu gani?
Kuonesha moto kule kuwa moshi kutokea, maanake hapo hapaishi kupikwa, na kuokoa hakuishi kupikwa, walaji hawakosekani kila wakati wa siku mwezi mzima hawajawasha moto.
Hapaishi kupikwa, kila wakati hawajawasha moto.
In huwa illa tamru wal ma, hatuna tunachokila isipokuwa tende na maji, khalas.
Maji khalas.
Fi hadithi Aisha, kana firashu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam Godoro na tandiko la Bwana Mtume lilikuwa
Hadithi Aisha Tandiko la Bwana Mtume lilikuwa
fi baitihi, nyumbani kwake, masha.
nyumbani kwake masha.
Wa fi hadithi Aisha kana firashu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi baitihi mashan.
Firashu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi baitihi mashan.
Katika hadithi iliyosimuliwa na kuelezewa na mama Aisha
Na mama Aisha,
kwamba tandiko na godoro la Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alilokuwa akitumia nyumbani kwake ulikuwa ni mkeka na mashuka hivi zenye manyoya manyoya, tena mashuka hayo magumu kabisa.
godoro la Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alilokuwa akitumia nyumbani kwake ulikuwa ni mkeka na manyoya, hayo magumu kabisa.
Wanathnihi thiniyatain fayanamu alaihi, tulikuwa tukiukunja mkeka huo mara mbili, fayanamu alaihi, hapo Mtume ndio analala juu ya mkeka huo.
Niyatai fayanamu alaihi, tulikuwa tukiukunja mkeka huo mara mbili, alaihi, hapo Mtume ndio analala juu ya mkeka huo.
Fathanainahu lailatan, siku moja tuliukunja ule mkeka bi arbain, mara nne, ukapatikana angalau kama kunesanesa na kijigodoro godoro, yani angalau ipatikane nafuu kuliko kulala ukitandikwa mara moja tu hivi unakuwa mgumu.
Lailatan, siku moja ulikunja ule mkeka mara nne, angalau kama angalau ipatikana nafuu kulala mara moja tu unakuwa mgumu.
Falamma asbaha, ilipofika asubuhi, qala ma farashtum li, hivi mlinitandikia kitu gani pale?
Asbaha, asubuhi, qala tumli, kitu gani pale leo kuko
Mbona nimehisi leo kuko kutamu kutamu namna hii.
namna hii?
Fadhakarna lahu dhalika, tukamweleza leo tulikunja mkeka wako mara nne, tulitandika vizuri na hivi.
Lahu tukamweleza leo tulikunja wako mara nne vizuri.
Faqala rudduhu bihalihi, rudisheni katika kutandika vile unavyokuwa siku zote.
Faqala bihalihi, rudisheni katika vile unavyokuwa, sihitaji hilo bonyea bonyea, sihitaji.
Sihitaji hilo godoro la kubonyea bonyea, sihitaji. Fa inna wata'atahu mana'atani laila salati,
Inna atahu laila salati,
kwa ulaini uliopatikana namna mlivyotandika mikeka hii ikawa mara nne hivi, ulaini uliopatikana humu ni mwili wangu umestarehe kiasi kwamba umenizuia nisiswali usiku, lakini nimelala chini pale na nataabika, nainuka mwenyewe nafanya nini?
mara nne hivi, kana kiasi kwamba niswali usiku, nataabika, mwenyewe
Nafanya ibada hii imenizuia.
nizuia.
Ikiwa Mtume hali kama hii tena ni mikeka tu imewekwa imekunjwa mara nne, hali ni sisi tunaolala kwenye 6 kwa 6 godoro inchi 18 sijui tunaswali hata swala moja usiku.
Imewekwa kunjwa hali ni tunaolala kwenye godoro 18 sijui swala moja usiku.
Allah.
Allah.
Waqalat Aisha, amesema mama Aisha,
Mama Aisha,
lam yamtali jawfu nabii sallallahu alaihi wasallam shib'an,
lam yamtali sallallahu alaihi wasallam shiban,
hakuwahi kujaza tumbo lake Mtume sallallahu alaihi wasallam akajaza kabisa likajaa ndi shibe, hajawahi kufanya hivyo.
sallallahu alaihi wasallam jaza likajaa ndi hajawahi kufanya.
Walam yabit shauka shakwa ila ahadin, Mtume hakuwahi kulalamika kwa yeyote.
Lam yabit shauka ahadin, hakuwahi kulalamika kwa yeyote.
Wa kanat alfaqatu ahabba ilayhi min alghina, na hali ya ufukara na umasikini wa kuhitajia ilikuwa ndiyo kitu akipendacho mno kuliko utajiri.
Min alghina, hali ya fukara masikini kuhitajia kuwa ndio kitu akipendacho mno kuliko utajiri.
Mtume ile hali kwamba leo apate kesho akose, ili awe na mahitaji ya kumwambia Mwenyezi Mungu niruzuku na hivi.
Ile hali kwamba leo apate kesho akose, ili awe na mahitaji ya kumwambia Mwenyezi Mungu ruzuku.
Hii ndiyo hali alikuwa anaipenda zaidi Bwana Mtume Muhammad sallallahu.
Hali alikuwa anaipenda zaidi Bwana Mtume Muhammad.
Leo Waislamu wana mamali tele yake,
Tele yake
walimu wasomesha Qur'ani leo hata kuwapa tu angalau leo apate kula hawataki.
leo apate, hawataki
Leo matajiri wana mamali, zaka hawatoi wala sadaka hawataki, ni wachache wenye moyo huu.
zaka, hawatoi sadaka, hawataki, ni wachache wenye moyo huu.
Mungu awajaze kheri hao wanaosaidia walimu na kusaidia dini iende mbele.
Kheri hao kusaidia walimu, kusaidia dini iende mbele.
Allah. In kana la yadhallu jai'an yatwi tula lailatihi min aljui,
Jai'an min aljui
mara nyingi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam
sallallahu alaihi wasallam
akilala na njaa,
na njaa,
yatwi tula lailatihi,
lailatihi,
akilala na njaa anasema yatwi tula lailatihi, anajikunja hivi usiku wake wote, usiku mzima, min aljui, kutokana na njaa inavyomuuma.
anajikunja hivi wake wote siku mzima, njaa inavyomuuma.
Si hivyo tu, fala yamna'uhu siyamu yaumihi, hiyo asubuhi kukifika, ile njaa aliyokuwa nayo usiku haimzuii Kufunga Bwana Mtume Muhammad.
Hivyo tu, naahu siyamu hiyo kukifika
Walau shaa sala rabbahu jamia kunuzi al-ardi wa thimariha, na angetaka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam angemwambia Mola wake, angemwomba tu Mola wake hazina zote za ardhi na matunda yake, waraghada aishiha, na maisha ya nafasi, angemwambia na angepewa tu.
Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam Mola wake ardhi na aishiha ya nafasi angepewa tu.
Walaqad kuntu abki rahmatan lahu, Mama Aisha anasema mimi nilikuwa ninalia kwa kumlilia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kumhurumia, mimma ara bihi, kutokana na hali niliyokuwa nikiona kwake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Rahmatan lahu, alia hurumia ara bihi, hali niona kwake sallallahu alaihi wasallam.
Wa amsahu biyadihi ala batnihi, nafuta apitisha mkono wangu katika tumbo la Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam,
Ala batnihi, sallallahu alaihi wasallam,
mimma ara bihi min aljuu, kwa sababu nionayo ya njano iona kwake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
kwa sababu iona kwake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Wa aqulu, nasema nafsi laka alfida, nafsi yangu naweka iwe fidia kwako.
Nafsi laka alfida, naweka fidia kwako.
Lau
Lau
taballaghta min ad-dunya ma yuqawwituka, lau
ma yuqawituka, lau
ungepata katika dunia kile kinachotosheleza tu katika chakula chako.
dunia katika chakula chako.
Fayaqulu, Mtume anasema ya Aisha, mama, mke wangu, mali walidunya, na nini mimi na dunia mpaka nkunjuliwe hivi kazi gani?
Wayaqulu, mke wangu, kazi gani?
Ikhwani min uli lazmi min ar-rusuli, ndugu zangu na makaka zangu katika wale mitume ulul azmi min ar-rusul, sabaru ala ma huwa ashaddu min hadha, wamevumilia mambo na tabu kuliko hizi.
Rusuli ulul azmi min ar-rusul hizi
Mimi hivi vidogo tu ndo mke wangu wao hali kama hii, wanihurumia kiwango hiki.
tu ndo kama hii kiwango hiki.
Famadhau ala halihim, wakaendelea na hali yao hiyo.
Wadhau halihim, yao hiyo,
Faqadimu ala rabbihim, wakakutana kwa Mola wao.
ala rabbihim, Mola
Fa akrama maabahum, akayatukuza Allah
kuza Allah
marejeo yao.
marejeo yao,
Wa ajzala thawabahum, na Allah akawapa thawabu nyingi hao ulul azmi min ar-rusul.
thawabahu nyingi hao ulul azmi min ar-rusul.
Faajiduni astahi tarafatu fi maishati, mimi naona haya kama nitaishi maisha ya anasa, kila ninachokitaka misosi ya mwezi mzima, pishori imejaa pale, katika friji imejaa samaki, katika friji nyingine imejaa mbuzi, friji nyingine imejaa kondoo, kuna mafuta ya kadha wa kadha, gesi zimejaa, kila kitu kiko.
Faajiduni astahi fatu fi maishati, haya kama maisha ya anasa, nachokitaka ya mwezi mzima, pale katika friji imejaa samaki, katika friji nyingine imejaa mbuzi, nyingine imejaa kondoo, mafuta ya kadha, imejaa kila kitu kiko.
Maisha haya ya anasa mimi siyawezi, siyataka.
Haya ya anasa mimi siwezi.
Naona haya fi maishati an yuqassara li ghadan dunahum, katika maisha yangu kesho mimi niwe chini ya hawa, wao juu, mimi niwe chini ya daraja yao.
Haya maishati sara li ghadan dunahum, kesho mimi ni ya ya daraja yao.
Naona haya hivyo. Wama min shay'in huwa ahabbu ilayya min al-luhuqi bi ikhwani wa khillani, hakuna kitu ninachokipenda kama kuungana na ndugu zangu hawa mitume wenzangu, watu wema hao, ikhwani wa khillani, nikakutana nao katika hali kama hii.
Wama min shay'in ahabbu ilayya min ikhwani lani, ndugu zangu mitume wenzangu wema hao khilani, nao katika hali kama hii.
Qalat fama aqama ba'du illa ashhuran, na kwa kweli Mtume tena hakuishi muda mrefu isipokuwa kiasi cha mwezi tokea maelezo hayo alipotoa na hali hiyo alikuwa nayo, hata tuufia sallallahu alaihi wasallam, na bwana Mtume tena akaondoka katika huu ulimwengu.
Fama ba'du illa ashhuran, na kwa kweli mtume tena muda mrefu kiasi maelezo haya na hali hiyo alikuwa nayo hata tuufia sallallahu alaihi wasallam, na mtume tena akaondoka katika wallahu.
Wallahu a'la wa a'lam.